Asifiwe.
Amen.
Yaani the appointed time never delays.
Wakati ambaye imeteuliwa haiwezi kukawia.
Si ndio utasema tumechelewa?
You will not say that we have delayed.
Sisi ndio huwa tunasema
We always say
ati kiongozi fulani amechelewa
a certain leader has delayed or a certain work has delayed.
au kazi fulani imechelewa. Kwa Mungu haijachelewa.
In God, it has not delayed.
Usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya wakati.
Don't spoil God's work because of time or time.
Do what God wants you to do.
Fanya yale ambayo Mungu anataka uyatende.
When you dream,
Ukiota,
God uses dream to speak to you.
Mungu anaweza kutumikia ndoto kufanya ufanye kazi yake.
I told you I'm going to teach, so I'm going back to my notes.
Kwa hivyo nilisema nitafundisha, kwa hivyo ninarudi katika yale ambayo niliandika.
Then I will give you the text where I've gotten my teaching.
Alafu nitawapa ile kipengele na kitabu ambayo nilitoa hayo maneno.
So if I don't say hallelujah,
Kwa hivyo nisiposema haleluya,
I will leave it for the preachers.
nitaiwachia wahubiri.
When you go and preach what I'm teaching, you say hallelujah.
Wakati utatumikia yale ambayo nimefundisha, useme haleluya.
Dreams take a beautiful shape when we put our hearts into the things we love.
Ndoto inachukua nafasi na hali yake nzuri wakati tumeweka roho zetu kwa yale ambayo Mungu ametupa.
Things we love.
Vitu ambayo tumependa.
When we choose happiness
Tukichagua furaha
and kindness as our ways of life,
na uaminifu katika hali ya maisha fulani,
we grow peacefully.
Tutakuwa na utulivu.
And I want to address my brother Mutundo.
Nataka niambie ndugu wako Mutundo,
All these people go through painful lessons.
Wote unaowaona hapa kuna hali magumu au machungu wanaopitia.
But I want you to understand when you are going through painful lessons,
Lakini nataka upate kuelewa wakati unapopitia wakati machungu au magumu, Mungu yuko tu amejua.
God is present. Amen. Ama Mutundo, kwani nazungumza nao nalala?
Amen.
Yule mtu ambaye nimekuja kuhubiria ndio analala sasa. Anyway, mtamwambia. Wachana na yeye, wachana na yeye. Labda ameenda kutembelea, amesindikisha Kabarika. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Who among us has never had a painful lesson?
Ni nani katikati yetu hajakuwa na ujuzi wa harakati machungu? Hajapitia.
Machungu. Nani kwenu na sisi sote hajapitia machungu? Beba mkono kama hujapitia machungu yoyote. Hujapoteza kitu, hujakuwa mgonjwa, hujapata mtu kwenu amekufa. Nani kwetu sote abebe mkono kama hujapitia machungu tangu uzaliwe? Oh, wewe hujapitia machungu? Nasema mtu hajapitia. Yule ambaye yuko hapa anasema mimi sijawahi kuona machungu. Nyote imepitia. Sasa tunataka kuona machungu yale yana sababu gani katika maisha yetu. How do we go through? So this is the lesson. Seeing painful lessons as blessing is seeing the blessings in the challenges we face.
Baraka katika yale ambayo tunapitia ni kuona yale ambayo tunapitia ni kama changamoto tu.
Kwa ufupi nasema hivi, wakati nimekuwa nikisoma Biblia nimepata kwamba unapopitia machungu sana sana, wakati huo ndio Mungu amesonga karibu na wewe. Kwa hivyo ndugu Mutundo, saa hii ulikuwa hujamjua Mungu, saa hii ndio Mungu ameingia hapa.
Amen.
When I finish, we'll be reading Habakkuk chapter 2 verse 3.
Wakati nitamaliza tutasoma kitabu cha Habakuku 2:3.
Each one of us is special.
Kila mmoja wetu ni wa kipekee maalum.
We are special people.
Sisi ni watu maalum.
And I want to tell Mutundo today
Na nataka nieleze Mutundo leo
Today you must be number one in faith here.
Mpaka uwe mtu wa kuchukua namba ya kwanza kwa imani hapa.
Though there is darkness.